Ukisonga mbele ni kwamba waziri wa michezo Salim Mvurya hii leo alikutana na waziri wa utalii Rebecca Miano na waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya ili kupanga mikakati ya kuhakikisha kwamba mashindano ya magari ya WRC Safari Rally yatanufaisha vijana, watalii na vilevile wana michezo kwa ujumla. Mchuano huo wa siku tatu utaandaliwa katika kaunti ya Nakuru mwezi ujao tarehe 20 hadi 23, na mawaziri hao wanapania kwamba Kenya itavuna vilivyo kutokana na mbinde mbinde hizo.
That World Rally Championship is an opportunity for a whole business ecosystem. And the first benefit of that championship is tourism. There will be a lot of opportunities in tourism, and that is why it was important for us to work together to ensure that our colleagues in tourism can use the opportunity for branding, but also profile our country.
It is important for us to work together in delivering the service to the people of Kenya. From the tourism perspective, it is critical to work with these ministries. First, sports tourism is one of the attractions that Kenya is endowed with. And now partnering together with the ministry, we can promote sports as one of the products that will attract and help us in fulfilling the target numbers that we have.
Na hatimaye mwanariadha wa Kenya.